Tukamfuata jamaa yule ambaye mwenye lindo siku ya Jumapili ile. Tukamuomba, tukamwambia bwana sikia, huyu jamaa tunasikia amepata majeraha makubwa, amepata shida. Sisi tunaomba tukamwekee dhamana atoke ili aende akajitibie, wewe kafute tu kesi, kwa sababu beti ule mkamata nalo usharudi kwa mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni kitendo cha kufuta kesi ili jamaa ajitibie majeraha yake. Inavyosemekana alimchukua akiwa hai, ila alikuwa na hali mbaya. Alikuwa hajitambui, alikuwa ametoka nyama, nyama zimening'inia. Lakini jamaa alisema mimi siwezi kumwacha, kaja kuniharibia kazi yangu, mimi nitamfanyia kitu kingine, nitamfunga. Mimi naitwa Julius Wambura, ni dereva bodaboda, dereva pikipiki wa kituo cha Tabata Msimbazi alipokuwa akipaki huyu mwenzetu aliyefariki.
Na inasemekana kwamba wewe kabla hujasafiri ulimwachia bodaboda yako. Kwa nini ulimwamini?
Mimi nilimwamini kwa sababu ni bodaboda mwenzangu na yeye alikuwa ni dereva mwenzangu, alikuwa na pikipiki yake. Ila alipata matatizo, aliibiwa pikipiki yake, kwa hiyo akawa hana pikipiki. Akawa anadalia deiwaka ile, anampa pikipiki, anapeleka abiria, anapata hela ya kula na nini. Kwa hiyo nilipopata safari nikaona sio mbaya, nikamwachia aendelee kuungaunga apate hela ya kula. Nisingeweza kuipaki pikipiki ili hali mwenzangu ana shida na pikipiki. Kwa hiyo nikaona ni bora nimwachie aendelee kufanya kazi huku maisha yake pia akiwa anaenda na hela yangu akawa ananitumia kama kawaida. Maisha yakawa yanaenda mpaka niliporudi.
Uliporudi ilikuwaje?
Mimi nilisafiri Jumanne, nirudi siku ya Jumamosi usiku kama saa 5. Kwa hiyo nilienda nikafanya shughuli zangu hizo nipeleka huko, nikarudi nikakuta pikipiki yangu iko mikono salama kabisa nayo, na alinisubiri akanikabidhi pikipiki yangu, akanipa hela yangu nilikuwa ya kila siku alikuwa ananitumia. Basi tukaagana pale kama mishale ya saa 6 usiku hivi, nikaenda nyumbani kwangu na akaendelea na shughuli zake.
Na baada ya kwenda nyumbani kwako na kuendelea na shughuli zako, nini kilikuja kutokea kwa dereva bodaboda huyu?
Asubuhi sasa nilipoamka siku ya Jumapili ndio nilipewa taarifa kwamba ule bodaboda wangu ambaye nilimwachia pikipiki mwenzetu yule amepata matatizo usiku, amepigwa, amechomwa miguu, amemwagia petroli, amemchoma miguu na kumsababishia majeraha makubwa sana. Amepelekwa polisi kwa tuhuma za wizi kwamba alikutwa akiiba beti la pikipiki. Unaona? Amekutwa akiiba beti la pikipiki. Kwa hiyo wale walinzi wakamuitia mwizi, wakampiga, wakamchoma na mabisibisi, sijui wakamchoma na bisibisi, sijui wakamtoboa toboa, wakawa akazimia. Alivyozimia wakaona kama anaigiza, anawaikitia, yani kwamba hajazimia ila anawaikitia. Wakachukua mafuta petroli wakammwagia, wakamvua nguo, wakamwasha moto. Baada ya kumwasha moto, sio ndo alizunduka akakurupuka, akawa ameumia sana. Walinzi wakaja pale, ulinzi shirikishi, wakapiga simu polisi, defender ikaja ikamchukua yule ikampeleka kituoni. Inavyosemekana alimchukua akiwa hai, ila alikuwa na hali mbaya. Alikuwa hajitambui, alikuwa ametoka nyama, nyama zimening'inia, unajua ile alifunguzwa na ule moto. Kwa hiyo kifupi hivyo, yani alikuwa hajitambui. Ni mtu ambaye alichukuliwa kama mzigo hata kuweka kwenye gari akapelekwa kituoni. Asubuhi ambayo ilikuwa ni Jumapili, siku ya kupewa taarifa hizo, alipelekwa pale Tabata shule hospitali akafanywa huduma na nini, lakini alifungwa fungwa huduma ya kwanza akarudishwa polisi. Lakini alikuwa na hali mbaya. Na sisi tulienda hadi pale na wenzangu polisi tukaulizia, na mke wake pia tulikuwa naye. Wale polisi, kuna askari mmoja akatuambia kama tunaweza watupe yule mtu tuondoke naye tukamtibie. Lakini tukamwambia hata tukimkitupa tukamtibia hatuna pa kumpeleka kwa sababu hakuna ndugu yake tunayemjua, wala mke wake anasema hawajui ndugu zake. Kwa hiyo mkitugia huyu mtu kwa hali aliyokuwa nayo hatuwezi kumweza, hatuna pa kumweka. Na hapa mjini kila mtu anakuwa na movement zake, maisha yake huku na huku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata mkitugia huyu mtu tutakuwa hatuna pa kumweka. Kwa hiyo akatuambia subirini, kitakachotokea atawaambia. Sisi tukawa tumemwacha pale na mke wake tukaondoka.
Wakati huo kama ulikuwa umebahatika kumuona, hali yake ilikuwaje?
Sisi hatukubahatika kumuona. Sisi hatukumuona kwa siku ile, hatukubahatika kabisa kumuona. Ila mke wake ndo alikuwa amemuona, akasema hali aliona kuwa na mbaya, haongei, amevimba, madamu yanamtoka na nini, nyama ziko wazi. Kwa hiyo sisi hatukufanikiwa kumuona. Ila kwa mke wake aliyemuona alituambia hali yake ni mbaya. Unaona, na kweli ikaenda hivyo, Jumapili ikaisha. Tukamfuata jamaa yule ambaye mwenye lindo siku ya Jumapili ile. Tukamuomba, tukamwambia bwana sikia, huyu jamaa tunasikia amepata majeraha makubwa, amepata shida. Sisi tunaomba tukamwekee dhamana atoke ili aende akajitibie, wewe kafute tu kesi, kwa sababu beti ule mkamata nalo usharudi kwa mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni kitendo cha kufuta kesi ili jamaa ajitibie majeraha yake. Lakini jamaa alisema mimi siwezi kumwacha, kaja kuniharibia kazi yangu, mimi nitamfanyia kitu kingine, nitamfunga. Mimi kesi hii lazima nimfunge, nihakikishe nimemfunga jela.
Tukamwambia lakini mwenzio tayari ana hali mbaya na yuko mahututi, yani hajitambui. Kwa hiyo ni kitendo cha kwenda kufuta kesi, apewe dhamana akatibiwe. Kwa kweli jamaa alionyesha ujasiri na alikataa, akasema hawezi kufanya hilo jambo, ngoja aende, atakapozinduka atakapopata tiba wataendelea na kesi. Basi tukaachana naye.
Na baada sasa ya kuondoka na mmeenda kumbembeleza jamaa ambaye anasema kwamba marehemu alikuwa ameiba betri kwake, nyinyi kama madereva wenzake bodaboda nini mlifanya?
Tulichokifanya ni kumfuata yeye, kumuomba tumchukue yule jamaa tumtoe polisi ili akapate huduma, lakini pia aligoma. Alisema yeye mkimtoa akikimbia nyinyi ndio mtawajibika na hii kesi. Basi ikabidi tuwaachie askari na hiyo kesi wakaendelea, lakini askari walishakunjua kwamba kama tunamweza watukabidhi tuondoke naye, jambo ambalo lilikuwa sio zuri kwa sababu jamaa alikuwa na hali mbaya na sisi tusingeweza kumtibia, tungempeleka wapi au tungemweka wapi kwa muda huu ambao anapata tiba na hakuna ndugu yake ambaye tunamjua. Basi kabidi tuachane na hilo swala tusikilizie. Jana Jumatatu asubuhi tukaenda pale na mke wake, tukaambiwa jamaa na hali mbaya, subirini. Tukakaa nje tukasubiri. Baada ya pale mke wake akatuambia, mke wake akaitwa akaambiwa yule jamaa ameshafariki. Unaona jamaa amefariki. Akaambiwa jamaa amefariki, askari walitoka pale kituoni na defender na gari moja ndogo, akaja mtaani pale pale parking, wakamchukua jamaa maelezo na msaidizi wake. Baada wakapiga picha pale eneo, alafu wakaondoka nao wale watu. Unaona? Wakaondoka na mlinzi wake, mlinzi wa eneo na msaidizi wake ambaye ndo alimuona huyo kijana wakati anaiba hiyo beti. Wakaondoka nao kwenda polisi. Walipofika kule wamekaa, baada ya muda wakarudi. Unaona, sasa tukashangaa huyu mtu amepigwa amekufa. Alafu amekufa kutokana na majeraha waliomsababishia watu. Lakini wamefika polisi wamerudi. Unaona? Sasa wamerudije? Ndio tukafuatilia kule. Kufika kule kaambiwa maelezo aliyotoa ni kwamba yule ameuliwa na wananchi wenye hasira kali. Kwamba ameenda kuiba pale, wamemkamata, wamempiga, wamemuua. Lakini sio kweli, kwa sababu yule pale saa 7 usiku saa 8 alivyoenda kuiba ile beti, kuna watu walikuja pale walinzi shirikisho walimkuta wakimpiga, na walivyohoji waliwaambia tuachieni, huyu ni mwizi, tumemkamata mtu wetu. Ila baada ya kuona hali mbaya ndo akapigia polisi simu akaenda kumchukua. Unaona? Kwa hiyo basi ikawa hivyo, ndio msiba hivyo.
Wito wako kwa serikali au wito wako kwa viongozi wa mtaa wenu ni nini?
Wito wangu kwa viongozi wa mtaa wetu ni kwamba walifuatilie hili swala, kwa sababu hili jambo limetokea kwa mwenzetu, ni mwenzetu kafanywa jambo na watu wa pale pale ambao tunawajua, ambao tunaishi nao miaka yote. Unaona? Tumekuja tunaishi nao, tunafanya nao kazi, tunalaza pikipiki kwao. Yaani hivyo ni kama ndugu tunaishi nao. Hasa kama ameweza kumfanyia yule kitu kama kile, hawashindi kutufanyia hata sisi ambao hata yule mtu alomfanyia pia wanamjua, sio mtu mgeni, ni mtu wa pale pale wanaishi naye. Kwa jambo kama lile, hata ndio ni mwizi, hatukatai, hata kama kaiba beti ya pikipiki ambayo ni kitu ambacho kinaweza kugharimu 20,000, 15,000, 20. Unawezaje kumuua mtu, kumpiga mtu, ukamuumiza, ukamchoma moto, ukamfanyaje? Yaani jambo la kumkanya, hata kumpiga stop kufika kwenye ile eneo. Unaona? Labda unampiga hata makofi mawili matatu, au kama uwezi hayo mambo, unaweza kumkabidhi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Bwana, huyu ni mwizi, tumemkamata kaiba, dhamana hii hapa aloiba, awekwe ndani. Unaona? Kama ni malipo yatalipwa, kama atalipa fidia au kama ataenda jela sawa. Lakini sio kumpiga, kumuumiza, kumchoma moto mpaka kufikia umauti wake. Kwa kweli jambo limekuwa ni baya, na kibaya zaidi jamaa mtaani wanatamba, wao tutatoka, hatuendi kokote, nini tumeshamuua. Wanasema, wanabidi kusema kabisa kwamba yani kwa sababu mto Msimbazi haujajaa, kwa sababu tunakaa karibu na mto Msimbazi pale. Wanasema mto Msimbazi umekuwa na maji, wangemtupa kwenye maji mto Msimbazi. Yaani maana kwamba hata sisi wenyewe tusingejua kama ile tukio limetokea. Yaani tunashukuru Mungu mto Msimbazi hauna maji. Kwa hiyo kulikuwa na mto Msimbazi maji mengi, maana kwamba wangemtupa. Unaona?
Na anayesema hivyo ni nani?
Sima ni mkuu wa Lindo mwenyewe ambao ndo alimpiga, anayelinda pale kwenye parking, kwamba yani ndio hivyo, na nguo zake tulifika tunapewa nguo zake.
Kwenye paki.
Kwa hiyo alimpiga akamvua nguo, simu yake wakawa wamechukua, kile kitu alichokuwa nacho. Kifupi amempeleka kule polisi, alikuwa hana kitu, alikuwa na bukta tu. Nguo zote, alikuwa na kofia, alimvaa shati, suruali zote viko pale parking. Walimvua pale pale. Unaona? Kwa hiyo tunafika pale asubuhi wanatugia vile vitu. Oh, boda boda mwenzenu mwizi, vitu vyake hivi hapa. Ndio kufuatilia kitu alichoiba, tunaambiwa kaiba beti ya pikipiki, na sio kuiba, alikuwa anafaulisha kwamba ile beti yake ilikuwa haina uwezo wa kuwasha. Kwa kama anafanya change quota. Sawa, ni kosa, ni mwizi, lakini hatua aliyochukua ni mbaya zaidi. Kibinadamu hatua ni mbaya, na kwa sababu ni mtu anayemjua, ni mtu ambaye tunaishi naye mtaani, ni mwenzetu, tunafanya naye kazi, ilikuwa sio sahihi kumfanyia hivyo.
Na kabla ya umauti wake, kwa sababu kituo chenu kinasemekana kwamba ukija kuleta bodaboda lazima uwe umejiandikisha na upo kwenye kikundi. Yeye alivyokuja siku ya kwanza ilikuwaje?
Alipokuja aliomba usajili na tulimkubali, tulimfuatilia, tukamsajili, tukaenda serikali, kwa sababu sisi lazima uje na picha, passport size, serikali za mitaa, tuna faili polisi, tuna chama chetu cha madereva bodaboda kanda ya Tabata. Wote tunacho. Kwa hiyo vyote hivyo vielezo vyote inatakiwa vije. Viongozi wa kanda wawe na picha zako na vielezo vyako. Viongozi sisi wa shina tunaosimamia kituo tuwe na vielezo vyako, na polisi pale pia kuna jarada letu la fomu la nani la wanachama wote wanaopaki kituo fulani. Kwa hiyo vitu vyote alifuata vigezo, akatoa kiingilio chetu, kima chetu tunachokitaka kama kima chetu cha kiingilio cha pale kituoni. Basi alipokamilisha taratibu tukamsajili, akawa anafanya kazi. Na toka amefanya kazi mpaka hivi tulivyofikia, tulikuwa hatujaona kosa lake. Kwa sababu tabia za wizi hakuwa nazo, hakuna mtu aliyolalamika kwamba kamuibia. Alipanga chumba, alikuwa na kwake, alikuwa anaisha maisha yake fresh tu yani. Unaona, hatukuwahi kusikia tuhuma za wizi na hakuna mtu aliyekuwahi kuja kulalamika kwamba alishawahi kumuibia. Unaona? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mpaka tukio linatokea kila mtu anashangaa kwamba imekuwaje, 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 kwa sababu jamaa hatukuwahi kusikia akiwa na tuhuma hizo. Unaona?
Na kwa jinsi ambavyo amefanya madodoso na kumdodosa kipindi ambacho anakuja kujisajili kwenye kituo, pikipiki aliyokuja nayo kwenye kituo kujisajili nayo ilikuwa ni ya kwake au ni ya bosi?
Ilikuwa ni ya kwake na paka kadi ipo, na hadi jamaa aliyomuuzia kampuni aliyonunua ipo, na hivi ninavyoongea pia kadi tunayo sisi. Aliiacha pale kwa sababu juzi alitoka mahakamani, aliibiwa pikipiki yake, alitoka mahakamani juzi Jumatano, na jana Jumatatu ilitakiwa tena aende mahakamani. Kwa hiyo ndio hivyo, watu tumemkuta hajafanikiwa kwenda, lakini kadi ile nani yote vipo kwa sababu mke wake ametugea. Kadi ya pikipiki aliyonunua, kampuni aliyonunua, vyote vipo. Unaona, ilikuwa kwenye ufuatiliaji tu wa kulipwa ile pikipiki na ile sehemu aliyopaki, kwa sababu alikabidhi parking. Ile pikipiki iliibiwa parking. Kwa hiyo ile nani ile ofisi ilitakiwa kumlipa. Ndio kesi ilikuwa mahakamani.
Na parking iliyokuwa imeibiwa ndio hii ambayo alikutwa amepigwa.
Sio hii. Yeye aliibiwa pikipiki Magengeni kule, kuna baa moja inaitwa PK ndio iliibiwa hapo kule. Hii ni parking ya kulaza, ile ikiwa alienda sehemu za starehe akapaki nje. Kwa hiyo kulikuwa na mlinzi pale nani akamkabidhi vile na vile na nini. Kwa hiyo ilivyoibiwa ameenda kushtaki ile kampuni, sasa ile ofisi ndio ilitakiwa inagharimika kumlipa ile pikipiki yake.
Na kabla ya kuanza kufanya kazi ya pikipiki, kama mshai kuzungumza naye kipindi cha uhai wake, alikuwa akifanya shughuli gani?
Kabla ya pikipiki alikuwa anafanya kazi BAKHRESA, kazi ya kuuza ice cream. Alikuwa na kibaiskeli. Alikuwa anauza ice cream na alikuwa anakuja hadi mtaani kule, alikuwa anasambaza ice cream, anatuuzia na nini. Kwa hata alivyokuja ni mtu ambaye tulikuwa tumezoeana naye, anatuuzia ice cream, na ndio maana hata alipopata hiyo hela yake akaamua kuja kwetu sisi kutuomba tumsajili afanye kazi. Ila alikuwa anafanya kazi ya kuuza ice cream, na ndio maana jina lake tunamuita BAKHRESA. Jina lake maarufu ni BAKHRESA kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kuuza ice cream za BAKHRESA. Kwa hiyo akawa anajiita BAKHRESA, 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 ndio ilikuwa nickname lake la kumtambulisha hivyo, ndio ilikuwa maarufu kwa jina la BAKHRESA. Kila mtu anamjua kwa jina la BAKHRESA kwa sababu kabla ya kuja pale tunamjua alikuwa anafanya kazi ya BAKHRESA, alikuwa anauza ice cream za BAKHRESA.
Wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na tukio hili ambalo limemkuta bodaboda mwenzenu ni nini sasa?
Wito wangu ni kwamba serikali ifuatilie hili swala kwa kina, ifuatilie hili swala, watuhumiwa, wahusika wa hili jambo waliolifanya wachukulie hatua za kisheria. Kwa kweli jambo ni baya, wametuulia mwenzetu, ni ndugu yetu sawa. Inasemekana hana ndugu na si msiba tutausimamia sisi kama bodaboda wenzake, kwa sababu hana ndugu huku, ndugu zake tumewatafuta imeshindikana. Unaona mwili huko hospitali, inabidi tuchangishane hapa michango ili kwenda kumhifadhi ndugu yetu. Kwa hiyo ndio hivyo tunasimamia sisi, na ndugu hawapo, ndugu hakuna ndugu aliyojitokeza hata mmoja. Kwa hiyo swala tunalisimamia sisi kama sisi wanachama na wanachama wenzake, ndugu yetu tunalibeba kama la kwetu, lakini kikweli tumeumizwa, tumeumizwa, tumeumizwa. Tunaomba serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie hili swala kiundani, wataujua ukweli. No, wataujua ukweli na watuhumiwa ikiwezekana wachukulie hatua za kinidhamu. Kwa kweli wamefanya jambo baya sana na kila mtu imemgusa kweli. Ni jambo baya sana limemfanya, kesho kwake, kesho kutwa inaweza kuwa kwetu pia. Huwezi jua kwa sababu kama mwenzetu tunaishi naye ameweza kufanyiwa hivi, huwezi jua kesho itakuwa zamu ya nani. No. Na watu hapo uraiani kama hivyo wanatamba, wanaishi, wanafanya hivi, unajua ni mbaya. No. Yaani jambo ambalo hata halina uchunguzi sana, kwa sababu mtu kachukuliwa kwenye eneo la tukio, kafanyiwa eneo kwenye eneo la tukio, na sehemu aliyofanyia tukio ipo na kila kitu kipo, ushahidi ni wa kutosha kabisa. Yaani kulikuwa hakuna hata haja ya kusema sisi kuna nini na nini, hapana. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Unaona?
Labda kwa faida ya watu ambao wanamfahamu marehemu, mazishi yatakuwa lini na atafanyika wapi?
Mazishi yatafanyika sehemu alikuwa amepanga, kwa sababu alikuwa na chumba, alikuwa amepanga sehemu, mwenye nyumba yake aturuhusu tuweke msiba pale. Mazishi yatafanyika pale.
Maziko tumepata kwa sababu inabidi tushughulikie, tumeomba makaburi yatakuwa Vingunguti pale. Tutaenda kumhifadhi pale Vingunguti tarehe 20 ya kesho Jumatano. Tutahangaikia asubuhi kwenda Amana kuangalia utaratibu wa kuchukua mwili. Mazishi tutapeleka mwili pale nyumbani kwake, utafanyiwa ibada pale ya mwisho, na baada ya hapo tutaelekea makaburini ambayo itakuwa ni Vingunguti pale. Tutaenda kumhifadhi pale Vingunguti, tumepata nafasi pale, tutaenda kumhifadhi pale. Kwa hiyo yeyote anayehusika, mwenye kuja kutupa support na nini, mchango wako kama unahitajika, tuweze kumhifadhi ndugu yetu. Hana ndugu, kwa hiyo hili jambo tunaliendesha sisi kama bodaboda wenzake, ndio tumelichukua kama familia, tutalishughulikia sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.